يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, leo tulikuwa tumepanga, leo usiku tulikuwa tumepanga kuanzia siku ya Jumanne ambayo tulikuwa tuna mada kama hii. Tulikuwa tumepanga hiyo mada irudiwe leo Alhamisi, na mada yenye tulipanga ilikuwa ni je, Yesu aliwahi kufundisha kwa yeye ni Mungu? Lakini kwa bahati mbaya naona leo internet sijui Afrika imetokea nini, mwalimu panga wa radi na kosa kwa internet, Na pia wachungaji ambao wako kwa sehemu nchi ya Kongo na Upanga pia yuko nje ya Kongo pia hawapatikani. Kwa hiyo nafikiri internet iko na shida hapo Kongo, bado sijaelewa. Na nilikuwa nimeongea na Upanga wa Radi karibu masaa mawili tuliyopita, na alikuwa anapanga kuingia na kutengeneza mada leo, so sijui imekwaje na saa hizi hapatikani, na pia wachungaji pia hawapatikani. So tulikuwa tumeongojea karibu nusu saa sasa, na mpaka sasa hatuoni. So mada tuliyopanga ilikuwa ni je, Yesu amewahi fundisha kwa yeye ni Mungu? Kwa hiyo hata kama hawako, tukiona wakifika ndio tutaendelea naye. Sasa wacha tuangalie kwanza. Mimi nilikuwa nimepangiwa niwe moderator, lakini saa hizi badala ya kupoteza wakati nitazungumzia tu juu ya hii mada kidogo, alafu walimu wakiingia inshallah wataendelea naye. So sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, alikuwa amezaliwa kwa muujiza na Mariam ambaye alikuwa bikira, ambaye hakuolewa, hakuingiliwa na mtu mwanaume yeyote, na Mungu kwa muujiza tu alikuwa amempa Mariamu mtoto Yesu. Yesu sisi Waislamu tunafahamu kuanzia kabla, wachana na yeye, mama yake, hata babu yake na nyanya yake ambaye mama ya mama yake, mama ya Mariam, pia ile dua alikuwa ameomba Mungu tunajua. Mariam baba yake sisi Wakristo hawafahamu, hata sisi tunajua. Sura nzima Suratul Imran imetokea hapo, kuna jina. Mama ya Yesu ni Mariam ambaye iko na sura pia, iko na jina ambayo inazungumzia kwa urefu vile Yesu alikuwa amezaliwa, vile mama yake alikuwa ameomba dua, chochote ile kisa yote ilikuwa imetokea. Na sisi pia Waislamu tunaamini, tunajua kwamba Yesu alikuwa ameongea tu wakati alizaliwa tu hivyo hivyo akaanza kuongea, ambao Wakristo wanaanza kujifunza kuanzia kuzaliwa, wanaenda kwa mpaka akiwa mwaka 12 akiwa ndani ya kanisa. Hebu tuangalie, hebu niangalie kama mwalimu amekuja, sioni bado. Ukiuliza Wakristo kwani watoa ushahidi ya kwamba Yesu ni Mungu, ile kitu wanakotolea ni Mwanzo 1:26 ambayo Mungu kwa Biblia unasema, ile Biblia niko nayo hapa ni, wacha nitafute ya Kiswahili, 1:26 Mwanzo. Hebu tuende kule 1:26 ambayo Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki na baharini, samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. So ile mahali wanakusudia Yesu ni Mungu, wanasema ati hapo Mungu anatumia uwingi hapo, na tufanye badala ya kusema nifanye. So wanasema Yesu alikuwa pia pale na Mungu. Sawa kabisa. Lakini hii ukiendelea tu hapo juu, aya 27 inasema Mungu akaumba. Sasa Yesu inaonekana hapo hayuko tena. Kama wataweka Yesu kwa hapo tumfanye, lakini wakati ya kisa ya kuumba imefika, Mungu anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. So hata kwa Biblia ya Primanto inaonyesha kwamba Mungu anaweza kutumia uwingi akijitukiza, akaonyesha ukubwa wake, ufalme wake, utajiri wake. Na inaitwa kwa Kiswahili inaitwa kwa Kiingereza inaitwa majestic plural. Majestic plural.
ambao wanatumia the royal ama the kings ama wakubwa, yani kujitukuza, kuonyesha ukubwa wao, sio kwamba ati Mungu alikuwa wawili ama watatu ama wanne. Hii aya sasa hata ukiangalia, ukichungulia, Mungu akasema na tumfanye. Sasa hii tumfanye ni watu ngapi sasa? Ni Mungu ngapi hapo? Mbona wanasema tu Yesu ni Mungu? Hapa haionyeshi idadi, haionyeshi jina ya Yesu. Lakini ukipitilia tu hapa nyuma tena, tuangalie mara hapo, sababu kama mwalimu ameingia bado. Wakati ya kisa ya kuumba wenyewe Mungu akaumba, so Yesu yani kusukumia Yesu kwa hiyo hapo 26 hawezi kuingia. Okay. Cha pili, tukienda kwa Isaia 44:24 inasema, wacha tuende kule Isaia 24 44:24 tuone kwamba kama Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Hii ndio imani ya Waislamu. 44:24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Sasa hii aya Wakristo pia waweke mahali basi. Kama utasema Yesu alikuwa pamoja na Mungu wakati walikuwa wanaumba, hii nayo imekuwaje tena? Mungu alisema alikuwa peke yake, hana mtu ambaye alikuwa na yeye wakati alikuwa anaumba. Wacha nirudie Isaia 44 aya yake mstari yake ya 24 inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Hiyo aya iko wazi. Mungu hakuwa na shirika wakati alikuwa anaumbwa chochote, vitu vyote. Okay, ushahidi mwingine tena, ushahidi mwingine tena, yaani kusema kwamba Mungu, binadamu alikuwa ameumbwa kwa sura ya Mungu. Wanaona kwamba binadamu wanafanana na Mungu. Hiyo ni pia ni kitu ya kuchekesha sana. Yaani Exodus imesema hivi, Exodus ni Kutoka 9 mistari yake ya 13 mpaka 14. Acha tuende pia kule Kutoka 9, tuende tu pole pole, hakuna haraka. Kutoka 9 aya yake ya 13 mpaka 14 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema, ukasimame mbele ya Farao, umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana moja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Hiyo ni Kutoka 9 aya yake ya 14. Ndio Qur'an inasema Suratul Ikhlas aya sura ya 112, hakuna aliyefanana, hakuna chochote aliyefanana na Mungu. Mungu hafanani na chochote. So kwa kusema kwamba hiyo aya ambayo ilikuwa mstari ilikuwa imesema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, wengine wanachukulia kama mfano, yani wanamaanisha kwamba Mungu ako na sura, binadamu ako na sura ya Mungu. Hapana, Hapana, hiyo haiwezekani, na hiyo aya imekataa. So tunaenda moja kwa moja kwa Qur'an ambayo inasema hakuna aliyefanana na Mungu hata mmoja. Walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna mmoja anayemfanana na Mungu hata mmoja. Okay, tuone ushahidi mwingine tena. So Wakristo yani wakifuatilia tu hii ambayo maandiko ambayo iko ndani ya Biblia, sio ambayo ile kitu wanasomea na wachungaji ama wale wanaopoteza maandiko alafu wanasoma kitu kivyao. Mkichungulia tu vizuri mtaona kwamba Qur'an na vile imani ya Waislamu na vile maandiko ya Biblia inaenda sambamba. Okay, kuna wengine ambao wanasema oh, Yesu ni Mungu, wanakutolea Yohana 1:1 ambaye hata kwa kusoma inakuwa ni shida. Yohana 1:1, Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Acha nifungue. Inasema Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So wale wanaosema kwamba Yesu ni Mungu wanatumia hii aya pia. Lakini wacha tuseme, ukiuliza hii neno ni nani, wanakuambia ni Yesu. Hata hii neno ilikuwa imeandikwa ni capital, ikimaanisha kwamba inasimamia kitu. Sawa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa tuangalie hivi, hiyo neno wakisema ni Yesu, sasa tuweke mahali ya neno, tuweke Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na Yesu, na Yesu alikuwako kwa Mungu, na Yesu alikuwa Mungu. Hebu tupatie hiyo maana hiyo. So hakuna Mungu mwingine hapo, ni Yesu tu peke yake. Na hapo inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Sasa na ile ingine tulikuwa tumesoma hapo Kutoka, ilikuwa imesema yani Mungu ndio aliumba kila kitu bila kusaidiwa na chochote, bila kusaidiwa na mtu yoyote. Sasa vitu vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo sasa itakuwa ni Yesu. Na hapo tuliona ni Mungu alikuwa anasema peke yangu ndio nilifanya. So hii neno haiwezi kuwa Yesu. Okay, ushahidi nyingine tena. Sisi Waislamu tunasema hii neno ni nini? Kwa sababu Mungu wakati anaumba kitu hawezi kufanya kitu kama sisi. Yaani aende kutafuta material, aende kutafuta misumari, aende kutafuta bao ama mchanga nini. Mungu huumba kwa neno lake la kusema kun fayakun, kuwa na inakuwa. Hiyo ndio neno hapa inazungumziwa. Neno ni Mungu anasema kitu na inafanyika. Wa idha arada shay'an fayaqulu lahu kun fayakun. Ndio Qur'an inasema Mungu akitaka kitu ifanyike ni kusema tu kuwa na inakuwa mara moja. Okay. Ushahidi nyingine tena. Hiyo neno pia tukiangalia kwa Biblia, ndani ya Biblia tumekataa hiyo neno haiwezi kuwa Yesu. Ya tumekuonyesha vile haiwezi kuwa. Ushahidi mwingine ambayo inakuonyesha kwamba hiyo neno haiwezi kuwa Yesu ni ukaenda kwa Yohana 14:24 ambayo inasema, acha tuende kule Yohana 14:24, Yohana 14:24, Yohana 14:24. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalosikia sio langu. Huyu ni Yesu anazungumza, anasema mtu asiyenipenda yeye haishiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Unaona neno hiyo ambayo mnasikia kila wakati, oh, hapo kulikuwa na neno, ni neno ilikuwa ni ya Baba. Yesu mwenyewe anathibitisha, ndio hiyo. Okay, tuone, wacha tuone kwanza kama sifa ya Mungu Yesu ako naye. Kwanza sijui Kristo kama wanafahamu sifa ya Mungu, kwa sababu sisi Waislamu sisi tunajua Mungu anaweza kila kitu, yaani kwa elimu kila kitu anafahamu, hakuna kitu ambayo inafichika kwa Mungu. Yaani kusema kuwa na rehma ama kujua vitu ya ambayo inakuja kila kitu, yaani Mungu kila kitu ameshakamilika na hana upungufu chochote. Lakini tuone kama Yesu ako na hizo sifa za Mungu. Biblia yenyewe, acha tusome Qur'ani. Ukienda kwa James ambayo ni Yakobo 1:13 anasema hivi. Yakobo 1:13 ama James 1:13, 1:13 anasema hivi: mtu ajaribuwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. So tunaona kwamba Mungu hajaribiwi na maovu. Okay, hiyo ni sifa moja Biblia imetupatia. Tuone kama Yesu ako na hiyo sifa. Tukienda kwa Marko 1:11 mstari yake ya 12, Marko, pole pole tu sikimbie naye. Marko 1:12 nasema hivi: mara Roho akamtoa aende nyikani. Hii ni Yesu, eh? Akawako huko jangwani siku 40. Hali sikia hivi, hali akijaribiwa na shetani, hali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. So hapo Yesu alikuwa amejaribiwa na shetani, lakini Mungu hajaribiwi, kwa sababu hapo ilisema Mungu hajaribiwi na maovu. So shetani ni maovu tu, so Mungu hawezi kujaribiwa. So hiyo sifa Yesu alimpoteza kwanza. Okay, tuende tena. Mungu hawezi kuomba au hawezi kumwabudu mwingine. Mungu hawezi kuabudu Mungu. Nani Mungu ataabudu nani? So sifa ya Mungu, Mungu anaabudiwa, lakini yeye Mungu haabudu chochote. So akiabudu chochote, ya basi hiyo Mungu anakuwa bure kabisa, hawezi kuwa Mungu tena. Tukaenda kwa Luke, kitabu ya Luke 6 mstari ya 12. Luke 6:12, tuone kama Yesu anaabudu nani. Ikiwa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepoza. Luke ngapi? Samahani, 6:12. Ikiwa siku zile aliondoka akaenda milimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Huyo ni Yesu. Luke 6 mstari wa 12 inasema, ikiwa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Sawa? So Yesu tena tunaona kwamba amepoteza tena sifa nyingine ya kwamba Mungu hawezi abudu, au Mungu anaabudiwa lakini Mungu mwenyewe hawezi kumwabudu. Okay. Tunaona kwamba Yesu tena alikuwa amezaliwa kama binadamu wa kawaida na alikuwa amefungiwa nguo za kitoto wakati alikuwa amezaliwa. Mungu afungwe na nguo za kitoto? Jamani, hiyo si ni kumdhalilisha Mungu. Mungu avalishe nguo za kitoto, hiyo ni kudhalilisha Mungu, na hiyo sifa ya Mungu. Mungu hawezi kuwa na hiyo sifa ya kuwa na mtoto apelekwe na afungwe na Pampers ama, hiyo ni aibu. So tuone wapi kwamba Yesu alikuwa amevalishwa nguo ya toto. Tuache tuende kwa Luke 2 mstari wake 6 mpaka 7. Luke 2 mstari wake 6 mpaka 7. Ikiwa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikamtimia. Sasa mama wa Yesu alikuwa amembeba kwa tumbo lake miezi 9. Sasa wakati wa kuzaa imefika. Sasa Mungu anazaliwa kwanza ni shida. 7 inasema akamzaa mwanawe. Tena huyu mtu alizaa ni mwanawe, sio Mungu. Kifungua mimba, huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Mungu hapa anazaliwa, ambaye ni mwanaume, ambaye ni kifungua mimba, tena anavalishwa nguo za kitoto, tena analazwa. Hata Mungu mwenyewe hata hawezi kupata mahali mzuri ya kulazwa, analazwa ndani ya hori ya kulia ng'ombe, mahali machafu. Sasa hata angalia, yani hata ukiangalia kichwa chako, ukitumia tu akili tu, badala ya kupeleka mtoto kumlaza mtoto kwa heri ya kulia ng'ombe ambayo kuna mahali ambayo ni chafu, si hata angekaa tu afadhali chini ya mti ambaye iko safi afadhali, kwa sababu hapa kuna kinyesi ya ng'ombe na nini na ile chafu ya kila chote. Sasa mbona alalishe mtoto kwa hori ya kulia ng'ombe badala ya hata kuweka chini ya mti mahali safi, ama hapo tu nje tu mahali ingine? Ni last place, ni mahali ya mwisho ambayo mtoto anaweza kulazwa, mtoto ambaye amezaliwa saa hiyo, ambaye yani ako susceptible, yani ni rahisi huyo mtoto kupata kiafya mgonjwa, yani ni rahisi mtoto kupata mgonjwa kama akilalishwa mahali ambayo sio safi ile. Sasa analazwa mahali ya ng'ombe, kama amekosa mahali ingine, huwezi kukosa mahali ingine ambayo iko safi kabisa, afadhali hata chini ya mti aweke tu nguo tu hivi kidogo, aweke mahali, lakini mbona anaweka kwa mahali ambaye wamekulia ng'ombe, hori ya kukulia ng'ombe? Ni kudhalilisha tu Yesu na Mungu na chochote. Naona. Okay, tuende tena nione kama walifika walimu tena. Bado. Acha tuone tena ushahidi nyingine pole pole tu. Hawa wanasema ati Yesu ni Mungu, sawa, kubali. Lakini Biblia tena nakwambia, ukienda kwa Yohana 5:37, hamjawahi sikia sauti ya Mungu wakati wowote. Wacha tuende kule Yohana 5, Yohana 5:37 nasema hivi: naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Hiyo ni sifa ya Mungu. Mungu huwezi kumuona. Hata wakati Musa alijaribu alisema nikuone Mungu, aliambiwa tazama hiyo mlima, na mlima ikaanza ikavunjika vunjika mpaka ikakuwa vumbi tu. Na hiyo Mungu, Musa mwenyewe akazirai. So ni shida Mungu kuonekana. Lakini Yesu alikuwa ameonekana. Sisi sasa tulikuwa tunasema alikuwa amevisha mtoto nguo za kitoto. So alikuwa akifundisha, akienda na watu wanafunzi wake, akihubiri, akitibu watu. Yesu alikuwa ni binadamu ya kawaida, alikuwa anatembea watu. So Mungu haonekani kwa macho ya binadamu. Hiyo ni shahidi nyingine. Ushahidi nyingine, Yesu mwenyewe amekataa kupatiwa sifa ya Mungu. Yesu mwenyewe amekataa. Wewe unampandikia, lakini yeye mwenyewe amekataa. Mathayo 19 mstari yake si 16, Mathayo 19 mstari yake ya 16 mpaka 16, kuna mtajiri ambaye alimkujia Yesu na akasema, good master, mwalimu mwema. Lakini Yesu alisemaje? Yesu alisema, mbona uniite mwema? Hakuna mwema ila Mungu mmoja tu, huyo tu ndio mwema. Yesu alikataa. So unaona kwamba kuna Mungu na Yesu. Okay. Ushahidi nyingine tena, Yesu na Mungu ni vitu ni entities ama ni vitu ambayo iko tofauti, ni watu, siwezi kusema watu kwa sababu Mungu sio, hatuwezi kuita mtu, lakini tunaomba kwamba ni wako tofauti, the entities ambayo iko tofauti. Mungu yuko pale na Yesu yuko pale. Tuende kwa Yohana 14:6. Yesu anasema, na Wakristo pia wanapenda kusoma hii aya hii na moja 3:16, Yohana 3:30, Yohana 3:16 na hii Yohana 16:4. Hii ndio Wakristo wengi ukisoma tu wanachemka, ambayo inasema I'm the way, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na ukweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hebu acha nisome vizuri watu wafahamu vizuri. 14:6. 14:6 inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hata sisi Waislamu sisi hatuna shida naye, kwa sababu kila mtume alikuwa ni njia ya kwenda kwa Mungu, kwa sababu sio njia ile barabara ambayo tunakanyaga, bali ina maana kwamba wanafundisha ile, wanakufundisha hawa ndio njia, kwa sababu hawa wanakuonyesha ile njia ya kufika kwa Mungu. So akikufundisha hii ni mbaya, hii ni mzuri, hii Mungu amekataza hii, sio ni njia. Kwani njia ni sio ile barabara tu magari na watu wanapita. Hata unaweza kusema ni njia gani nifanye hii hesabu hii. So kuna ile mtendo, yani ile bahali utapitia nini ile formula ambayo utapitia, ama ni njia utapitia, ama ni barabara ukisema, yani just the way you do it. So kila mtume walikuwa njia, walikuwa walimu ya kufundisha maneno ya Mungu. So bila hao utapotea njia, ndio maana inamaanisha hivyo. Unaona? So hapo tukurudia kwamba inaonyesha kwamba kuna Mungu, kuna Yesu. Yesu akamwambia mimi ndimi njia, yeye ni njia, yeye ndio mfundisho, yani anafundisha watu na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba. So kuna ile Baba ambayo destination. Unaona? So hiyo nyingine, Yesu hawezi kuwa Mungu.